Beautiful moment nyingine tena tunakutana hapa SNS. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much kwa kutuchagua SNS wakati wote na kujaribu kuwa na sisi kwa wakati wote ambao unaona wewe unafaa, au sio? Leo bwana niko na miongoni mwa talent ambazo tumebarikiwa kuwa nazo 255.
Yeah.
Yawezekana pengine wachache walikuwa wanamfahamu ila wengine wanamfahamu tu kwa kumsikia. Anaitwa Kusah. Niaje mzee?
Yeah. Kama kawa mzazi.
Kwa mzee.
Mungu ni anabariki sana.
Karibu sana SNS kwanza.
Asante sana.
For the first time tunapata kupiga story exclusive kabisa kupitia SNS. Unajisikiaje mzazi?
Najisikia furaha kwa sababu ukiona watu wanakutafuta na mnatafutana mnaelewana, basi ni jambo la kheri.
Au sio?
Yeah.
Safi. Kwa wale pengine ambao tunamuongezea wasifu mwingine, huyu ni boyfriend wa Ruby ama mpenzi wa Ruby ama mzazi mwenzake na Ruby.
Hii imekaa sawa sana.
Yeah, mzazi, au sio?
Ya mwisho imekaa sawa sana. Mzazi.
Au sio?
Yeah.
Safi. Bwana, kwanza hongereni kwanza.
Asante sana bro.
Manake naona mmepata mtoto, ni kitu cha heri cha baraka, na niliona vile vile Ruby hakusema chochote kwenye ukurasa wake. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutupa taarifa kwamba kutuhabarisha kwamba mambo yashaiva mzee.
Yeah. Nilishinda kujizuia.
Au sio?
Yeah, lakini tumebarikiwa, tumepata mtoto bwana, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Hongera, ni mtoto wa kiume wa kike?
Ah, tujaliweka wazi bado hilo kwa sababu tunajua mimi ni Muislam she.
Okay.
Kwa zikisha 40 tutaweka wazi, kila kitu kitakuwa sawa tu.
Okay.
Yeah.
Safi. Kwa hiyo mzee sasa hivi ameshakuwa baba.
Nimeshakuwa baba ndugu yangu.
Umejipangaje kwanza na changamoto za kwanza maisha mapya kabisa?
Ah, okay, na hisi si maisha mapya sana kwa sababu ukifanya kitu it means umepanga.
Okay.
Kwa hiyo nilipanga, kwa hiyo sikioni kama ni kitu kipya, nilikuwa najua kabisa mtoto wangu akija tutaishi hivi, bwana hivi itakuwa hivi. Ni majukumu tu yameongezeka kidogo, lakini kila kitu kiko sawa kwa sababu tulipanga.
Okay. Sawa. Okay.
Yeah.
Safi. Kuna kazi nyingi ambazo umeshazifanya kwa sababu umekutana wote ni wanamuziki, lakini wewe vile vile una karama nyingine ya uandishi.
Yeah. Ndio.
Unaandika sana.
Yeah.
Hebu niambie kwanza, kwa sababu nimeona vile vile baada ya Ruby kujifungua ukamwandikia wimbo mzee. Kodo.
Yeah, Kodo.
I say.
Yeah, Kodo ni kwanza, Kodo ni ngoma ambayo nilirekodi mwaka jana mwezi wa kwanza. Yeah. Na alikuwa anaipenda sana Ruby lakini sikufanikiwa kuitoa. Mwanangu Bonga aliniambia mara data zimepotea, mara studio imeibiwa vitu. Kwa mambo akawa anaingiliana ingiliana, lakini huwezi amini Ruby anajifungua kama kesho. Bonga akanitafuta usiku. Kaka, ile nyimbo nimeipata na mazia mixing hapa.
Na hapo hajui taarifa kwamba Ruby kajifungua.
Ruby hajui lolote yani. Sasa napata ile ngoma anaenda kumcheki mama watoto kwa kajifungua namsikilizisha, akaniambia da, asante sana baba Zawadi, ngabini nitoe tu siku ile ile pale.
Okay.
Yeah.
By the way ni wimbo mzuri sana I say.
Shukrani sana bro.
Safi. Nyinyi bwana inaonekana mnapendana sana kwa sababu naangalia maisha yenu ambayo mnaishi social media, of course mnatudhihirishia kwamba mna mapenzi ya kweli na Ruby anakupenda sana.
Yeah.
Ilikuwaje kwanza mpaka mkakutana wewe na Ruby?
Okay, kwanza kwenye kupendana tunapendana haswa. Kukutana na Ruby bwana, kwanza mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Ruby kabla mambo yote, nikawa namcheki nini hivyo, si unajua tena nikaa nashoboka.
Okay. Yeah.
Ya kama mwaka mmoja na lakini baadaye tukaja tukawa marafiki pia, nikawa mshauri wake mzuri tu, nikaa namshauri vitu.
Yeah.
Basi Mwenyezi Mungu akajali ndio tukawa wapenzi kama hivyo.
Na hiyo ni social media au ni wapi?
Tulianza social media, yeah, of course.
Mambo ya DM tena mzee.
Tulianza DM pale nikachati mzee, nikatumia kanamba, nikakachukua. Basi taratibu taratibu mapenzi nikakua, ndio kama hivyo, ni mzazi mwenzangu sasa.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi. Hongera sana kwa sababu wote mna talent.
Yeah.
Wewe unaandika, unaimba vile vile, na Ruby ni miongoni mwa watu ambao ukiwataja wadada ambao wana sauti ambazo ni kali na ni nzuri, watu wengi wanafurahia talent yake.
Yeah.
Huwezi kuacha kumtaja Ruby.
Ukweli. Kabisa kabisa.
Labda kuna nyimbo zote ambazo ushamwandikia?
Yeah, nimeandikia nyimbo nyingi sana. Yaani katika nyimbo 10 za Ruby karibuni 8 au 9 nimeandika mimi zote.
Bwana.
Nimeandika Alele, nimeandika Ntade, na ngoma mpya pia anatoa hivi karibuni nimeandika mimi. Kwa hiyo nahisi ni mwandishi wake mkubwa. Yeah.
Okay. Safi. Sasa familia bwana imepata wanamuziki. So na mtoto pengine kwa sababu mmezalisha star mwingine, so pengine mtoto naye akaja kurithi moja kama mwandishi au kama mwimbaji, vile yote inaweza kuwezekana, sio?
Yeah. Tunamwachia Mungu yote, yeah, ni kheri, yeah.
Au sio? Safi. Na ashatoka hospitali sasa hivi yuko nyumbani.
Yuko nyumbani, yuko salama kabisa.
Okay.
Yeah.
Bwana Kusah, huyu ndo shemela wetu kwa Ruby. Ruby SA miongoni mwa wadada ambao mimi of course nawakubali sana. Na mastaa wengi sana nadhani wanamkubali sana mkeo. Hebu niambie changamoto ya kumdate mtu kama Ruby ambaye tayari ushamkuta na fan base, ni mtu ambaye maarufu, alikuwa maarufu kabla yako.
Yeah.
Ikoje?
Kwanza siwezi kusema changamoto kwa sababu mapenzi yenyewe yana nguvu kushinda hiyo changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo kumdate Ruby ni kwa sababu tu anaitwa Ruby, ana jina, ila mapenzi ni yale yale, kupendana ni kule kule, moyo ubadiliki, moyo uko vile vile. Kwa hiyo sasa ni kama kuna changamoto kubwa, ana matatizo kibinadamu, nina matatizo kibinadamu, tunakwazana saa nyingine, lakini tunaenda sawa. Kwa hiyo hamna changamoto kubwa katika mapenzi yetu.
Okay.
Yeah.
Na mnaishi pamoja?
Yeah, kitambo.
Okay. Bwana, safi.
Mwaka sasa.
Pengine tutegemee kuona masuala ya ndoa tena nini?
Yani karibuni tu mwanangu, nakupa exclusive.
Au sio?
Yeah, mapema sana yani.
Right? Exclusive on SNS bwana, tutegemee kuona ndoa ya Ruby. Na of course sisi watu wa michango, sisi kazi yetu ni kutoa michango. Hata tunaweza tusogee kwenye buffet ila michango ndo.
Mtatisha sana, mchango nitauhitaji sana.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Safi, kitu kizuri. Sasa tuzungumzie kuhusiana na kazi zako Kusah.
Yeah.
Umetoa kazi lakini huna kazi nyingi kama Ruby.
Yeah.
Labda tuambie sasa wewe mustakabali wako katika swala zima la muziki.
Of course nina kazi nyingi kushinda Ruby, lakini za kwangu hazikujulikana kama za Ruby.
Okay.
Kwa sababu mimi nilianza muziki 2013 ndio nimeanza kutoa video yangu ya kwanza.
Ah.
Kwa hiyo hapo kati nimetoa ngoma nyingi sana sana sana, lakini hazikupokelewa vyema. Sisemi kwamba kwa sababu sikuwa tayari, niseme muda ulikuwa hujafika. Kwa hiyo nahisi ndio muda watu kunijua na hizi ndo kazi zangu mpya. Ila okay.
Na hujaweka basi kwenye channel yako, kwa sababu kwenye channel yako nikipita nakutana na ngoma kama sio 4 basi ni chini ya 5.
Ya zamani nilikuwa na watu kama Dr.
Okay.
Cheni, zamani shekwa naye, kuna wana fulani hivi wengine wengine wengi wengi, kwa hiyo zipo katika channel zao nyingine.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
So kwenye channel yako ndo umeanza kazi kuweka kazi baada ya kujuana na Ruby au?
No. Ukiangalia kwenye channel yangu kuna kazi kama Haubadiliki, ni ngoma ya muda pia.
Yeah. Okay.
Lakini kwa sababu channel nilivyofungua mimi nilikuwa na maelewano na watu, nyuma nilikuwa na watu nyuma. Kwa hiyo nilivyoachana na wale watu ndo nikaamua kufungua channel yangu, lakini sio kama nilikuwa nimekutana na Ruby, channel ilikuwepo muda sana.
Okay.
Yeah.
Safi. Tuambie sasa, kwa sababu kuna vipaji vingi vinafanya muziki sasa hivi kwenye industry.
Yeah. Of course.
Na sasa hivi wanasema kwamba ili usogee mbele lazima uwe na usimamizi, tunamaanisha management, wengine wanakaa kwenye hizo label na nini mpaka kusogea na kupush kazi zao kwenda mbele.
Yeah.
Wewe kwa kweli likoje?
Unajua wasanii wengi tunafeli hapo, ndio maana wasanii wengi wachanga ni maskini. So kila unapotaka kufanikiwa kwenye mziki basi lazima uwe na management hapo hapo.
Yeah.
Management sio swala la mchezo mzee. Kuingia mkataba na mtu sio mchezo. Unaweza kuingia, yani kuna mawili, kuna kupandishwa au kushushwa.
Okay.
Kwa lazima upeleleze uangalie kwa naenda kufaidika nini na management hiyo.
Okay.
Kwa mfano Ruby ni msanii ambaye ana management sijui chini sio chini ya 2 sasa hivi.
Yeah.
Ila zilimfikisha wapi?
Na kuna mmoja alizingwana ikabidi aondoke kule.
Ya, zilimfikisha wapi? Hazikumfikisha popote. Kwa hiyo management sina, ila sisemi kwamba sina watu, na watu wengi sana wako nyuma yangu wananisupport, lakini sina management kwamba nimesaini mkataba na mtu au vipi, hapana.
Okay.
Yeah.
Safi. So kwa sasa hivi najisimamia mwenyewe.
Yeah, niko mwenyewe lakini nina watu nyuma.
Okay.
Yeah.
Bwana, kitu kizuri sana. So Kodo imetoka ni audio, video inatoka lini?
Yeah, Kodo ni audio lakini video naanza kushoot Jumatatu.
Ah.
Yeah, yani kesho kutwa naanza kushoot video.
Mtoto isingependeza angeonekana kwenye video.
Yeah. Video ya Kodo hii tunamwacha, siku na kelele.
Yeah. Ah, okay.
Kelele ilitoka tujashoot pia, kwa hiyo baada ya kikaa sawa tunashoot kelele pia inatoka.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana anaitwa Kusah. Talented guy lakini vile vile Shemela, unajua tena. Yeah, Shemela yetu.
Kweli.
Bwana, mimi nafurahi sana kuwa na wewe. Kuna vitu vingine labda pengine hatujawahi kufahamu kati yako wewe na Ruby. Na hujawahi kushare labda sehemu yoyote ile.
Yeah.
Ni vitu gani labda unafikiri sisi hatuvijui?
Vitu ambavyo mvijui ni kwamba sisi tunafanya sana kazi mwanangu, tunafanya sana kazi, tunapendana sana, tuna malengo makubwa. Yaani nahisi mwaka mmoja mbele au miezi kadhaa Watanzania watafurahi sana kwa sababu watakuwa na enjoy hadi muziki ule wa ukweli, watakuwa wanapata vitu vizuri sana kutoka kwetu.
Okay.
Yeah.
Ni kweli Ruby anadeka sana?
Anadeka demu wewe, si demu asipodeka ujue akupendi mshikaji wangu. Yaani kana demu wako akudekei, ujue hamna kitu baba hapo anakuektia.
Yeah.
Yule anadeka sana, anadeka, anafurahi sana anavyodeka.
Okay.
Yeah.
Naonaga unajua Ruby nikimwangalia ni mtu ambaye yuko, ukiacha tu kuwa smart, lakini ni mtu mwenye misimamo sana.
Yeah, of course.
Ila nikipita kwenye posti zako nakuta kalegea, yani ule anavyowakazia watu wengine huku nje, nikimwona kwako na imagine the way anavyo respond na nini, ni yuko fresh kabisa.
Yeah, bwana Ruby ni mwanamke mmoja ambaye nahisi kwenye mahusiano yangu sijawahi kuwa na mwanamke kama Ruby.
Okay.
Kwanza ni msikilizaji, ni muelewa, alafu ni msema ukweli.
Nice.
Kwa mtu kama kugombana naye inakuwa ngumu kidogo, ni hicho kitu ambacho watu hakijui.
Okay.
Watu wengine wanasema sijui Ruby ana nini, hapana. Ruby ni mtu mmoja ni msikilizaji na ni muelewa, ila ni mkweli.
Okay.
Yeah.
So guys, nilikuwa nazungumza na Kusah, unafahamu nimeongea toka mwanzo, huyu ni shemela wetu kwa Ruby, na mbali na ushemela vile vile ni mwanamuziki anafanya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Nimekuuliza kwamba kuhusiana na Uzanzibari ama Upemba kwa sababu kuna time ndio Ruby sana safari za Zanzibar, maana location Zanzibar zilikuwa zikauki. Nikafikiri labda mzee ndo nyumbani.
Hapana, kikazi, alikuwa anaenda kikazi kule.
Okay.
Lakini mimi nyumbani kabisa Tanga kwa kina Ruby Tanga. Kwa sisi tumetokea Tanga kwa pamoja.
I say bwana, so wenyewe mnarudishana wote huko sasa, mchanganye kidogo bana.
Yeah. Yaani sisi yaani kufika kwetu kipiga watu watatu kwa Ruby pale. Yaani tuko nyumbani kabisa, kwa tumetokea Tanga.
I say.
Yeah.
Basi sawa, kile unachokiona mahaba ambayo unaona yanaendelea Instagram, wanaishi maisha yale ya TA, au sio?
Kabisa mzazi.
Safi bwana, ilikuwa poa sana kuwa nawe leo hapa SNS.
Yeah.
Labda kuna chochote kile pengine unataka kushare na sisi ambacho sijakuuliza labda.
Ai bwana, mimi kwanza nafurahi pia kufika hapa, nimeenjoy kinoma.
Yeah.
Ila kikubwa ambacho hujaniuliza ni watu tu kunisupport.
Yeah.
Napatikana kwenye akaunti yangu ya Instagram _Kusah_, Kusah ni ya KUSAH.
Yeah.
Unanipata pale, napatikana YouTube Kusah TZ.
Yeah.
Ya hivyo, na mama muendelee kumfollow pia.
Au sio?
Ya, tumpe support.
By the way, mama ana followers wengi sana, hahitaji promo.
Ah, si unajua tena ndugu yangu, promo lazima upewe tu promo.
Kupenda roho tena. Ehe.
Unajua kizazi kinaongezeka kila siku, watu wanaongezeka wapya, ya hivyo.
Yeah, sure.
Yeah.
Safi. So nenda YouTube kasikilize wimbo wa Kodo, wimbo special ama maalum kabisa kwa ajili ya Ruby.
Yeah.
Kusah kamwandikia Ruby kwa ajili ya kwa sababu kamletea zawadi. Unajua tunasema ni zawadi na ni baraka.
Yeah, da kubwa kubwa mzazi, zawadi kubwa sana ile.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana, till next time guys, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Kusah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.